Watu wa Nakuru hamjambo, viongozi, tukianza na mheshimiwa wetu Hon Chebor ambaye ametulete kwa siku ya leo tukakutana kwa sababu ya Uwezo Fund. Mimi nataka niseme hivi, nimefurahi sana kuona vijana pia wao wameingia kwa hii groups. Mimi nilikuwa nadhania vijana bado mnacheza cheza pale chini jamani, kumbe Chebor amewachunga pale akawaleta vizuri. Mimi nataka niseme hivi, hawa vijana washapata check na siku ya leo tuko hapa leo kuhakikisha kina vijana wamepata hiyo Uwezo Fund. Na mimi nataka nishukuru tena vijana kwa kushikana na hiyo umoja, na wale ambao wajejiunga kwa hii groups, mnatafuta watu 10 hapo. Hata mimi niko na Hustler Fund, ama ni aje? Sasa mkipata uwezo pande hii, mpate Hustler Fund pande ile na Chelugui, mambo inakuwa sawa. Na mimi nataka niseme hivi, mwaka ujao mambo itakuwa smart na tutaendelea namna hiyo. Uwezo Fund tutaongezea kutoka, kuna wale tumepea 50,000, kuna wale tumepea 100,000 na tutaenda hivyo mpaka 500,000. Kama mtalipa vizuri, mambo itakuwa sawa. Na mkiendelea namna hiyo, si hata muingie kwa hii CHEQUE TV muangalie ni nini inaendelea pale. Huyu jamaa anatupatia news mzuri sana. CHEQUE TV tunaitambua sana, hata pale State House. Hata Riggy G alikuwa ananiuliza juzi, hii CHEQUE TV ni TV gani? Mimi nikamwambia hii ni ya mashinani, lakini hivi karibuni tutaweka ikue ya dunia mzima, ama ni aje? Sijui kama tunaelewana jamani. Na pia mimi nishukuru sana kwa ile kazi ambayo mnafanya hapa mashinani, mkishikilia MAMBA namna hiyo, kabla ya hii mwaka kuisha, Riggy G alikuwa amewa promise atalete ng'ombe pale tuchinje pale chini tupige sherehe, na mimi najua hapo mambo itakuwa smart. Otherwise, asanteni sana, Mungu awabariki na awatende mema. Muendelee kuwatch hii CHEQUE TV. Si namna hiyo? Si mmeona vile nimeng'ara? Hata hii kifua yangu sijui kama watu watateta leo ati rais amekula vizuri. Otherwise, asanteni sana.